Kazi moja naipenda kwenye ukuu wa mkoa ni kukagua miradi ya maendeleo. Ni kazi nayoipenda sana. Leo nimeifanya, nimepata faraja sana. Ndugu zangu, mimi kama alivyosema ndugu diwani, leo ningetamani nisikilize kero zenu. Lakini leo diwani kasema sio siku ya kero. Lakini mimi ninajua kero zenu tatu. Nimekuja kuwaambia tutazitatua. Moja ameisema diwani, ya skimu yenu ya umwagiliaji ya pili. Imeshapata fedha, kinachosubiriwa ni kutangaza apatikane mkandarasi. Na sio itajengwa skimu tu mfereji, kutajengwa na bwawa la kutunza maji ili watu wa Ilolo Mpya mlime wakati wote wa mwaka. Lakini nyewe mnajua tuna skimu yetu mpya huko inajengwa ya zaidi ya bilioni 56. Naomba niwahakikishie, Rais Samia ameamua atakuja kufungua skimu hiyo, kwa sababu ndio skimu kubwa kujengwa Tanzania toka ameingia madarakani. Lakini pia ninajua mnalo tatizo la maji sio masafi. Maji wakati wa mvua mengi, ikipungua na maji yanafanyaje? Yanaenda. Naomba niwahakikishie watu wa RUWASA wako nashughulika na chanzo, na tutaanza kuweka madawa kwenye maji hayo ili mpate maji safi. Lakini najua huku ni kwa wazalishaji, watu wa TARURA na TANROADS, lazima barabara za huku zipitike wakati wote, kwa sababu huku ndo tunakopata chakula, ndio kwenye uchumi wa wilaya yetu. Kwa lazima na sisi tulete shughuli za maendeleo. Nimetoka kuona kituo cha afya pale kinajengwa, nimemwacha injinia, nimemwambia nataka tuhakikishe tunakimaliza tunapofika tarehe 30 mwezi wa 5. Lakini pia nyie najua mna hela hapa milioni 100 kujenga zahanati. Nimemwambia diwani kazi ya zahanati ianze, baada ya wiki mbili nitakuja kukagua nione mmefika wapi. Tumeendelea kujenga mashule, tumeendelea kuboresha maendeleo kwenye eneo letu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe, mimi nimekuja sina jipya sana, lakini nataka nishikane nanyi tuhakikishe tunasukuma maendeleo ya watu wa Iringa kwa kasi kubwa zaidi. Na kazi ya kuwasukuma maendeleo Iringa sio kazi kubwa, kwa sababu watu wa Iringa ni wachapa kazi, mnafanya kazi kwa bidii. Lakini ndugu zangu, mimi nataka niongee na watu wa Ilolo Mpya na watu wa Pawaga, inisaidie kusema mambo machache yanayoendelea Tanzania. Rais huyu ameleta maendeleo, amesimamia demokrasia. Sasa wanamsema nini? Wameanza kuweweseka, hawana cha kumsema kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Haya mnayoona yanatokea Iringa yamefanyika nchi nzima. Anajenga mabarabara, anajenga kila kitu, mambo ambayo wengine wanashangaa, afu wanaona gere, wanaona sasa kwa nini tunamsema kila kitu kafanya rais. Amefanya rais kwa sababu rais wa Tanzania ni rais mtendaji. Tumeelewana jamani? Kwa katiba tuna rais, hakuna kinachoamuliwa bila yeye kusema nini tufanye. Ndio maana wakiandaa bajeti kabla hajaja bungeni inapelekwa kwenye cabinet. Cabinet wanakwenda kumshauri, tunataka kugawa fedha hivi, tufanye hivi, twende miradi hii, twende miradi hii. Anawasikiliza, akimaliza anaambia huo mradi sitaki, peleka mradi huu, peleka pale, peleka pale. Akishamaliza ndo anawaletea wabunge wapitishe. Tunaacha kumsifia rais huyu ambaye anafanya kazi ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu wa Ilolo Mpya, naombeni tumuunge mkono Rais Samia. Naombeni mwaka huu tumuunge mkono kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi kwenye serikali za vijiji na mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu.
Na watu wa Pawaga mna bahati kubwa sana. Mna mbunge mzuri sana, ndugu yangu, kaka yangu William Lukuvi. Ni mbunge bora sana. Haya yanayotokea kwenye wilaya hii ni mkono wake. Naomba niwahakikishie, mimi nimekaa bungeni miaka 15 na mfahamu Lukuvi. Nikisema ni kiongozi bora na maanisha. Ndugu mwenyekiti, simfanyii kampeni, lakini nawaachieni wenyewe. Mimi nasema anayofanya tu. Amefanya kazi kubwa sana. Ameibadilisha wilaya yenu. Wilaya yenu ina miradi mingi kuliko wilaya yoyote hapa Iringa. Mimi najua, nimeenda halmashauri wamenionyesha orodha. Ni kwa sababu mna mbunge bora, mna diwani bora, mna mwenyekiti wa kijiji bora, mna halmashauri bora, ndio maana mna miradi mingi sana. Kwa ndugu zangu wa Mpya, nawaomba sana. Mimi niwashukuru sana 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 sana. Lakini wapongeze kwa kufanya kazi kwa bidii. Leo mimi nilikuwa napita kukagua miradi. Nikimaliza kazi ya kukagua miradi, nitakuja kila kijiji tuje tufanye mkutano, mtuambie matatizo yenu na sisi serikali tuwape majawabu na mengine twende kuyafanyia kazi. Ofisi yangu iko wazi muda wowote. Ukiwa Iringa mjini unataka kumuona mkuu wa mkoa, huhitaji kuomba appointment. Karibuni, mimi ni mtumishi wenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Kupanga ni kuchagua. Hivi Rais Samia angeamua asijenge skimu ya Pawaga, mngemuuliza swali? Si mngebaki mnanungunika tu? Mngeacha kulipa kodi kwa sababu hajajenga? Angeamua asijenge kituo cha afya kile, mngemuuliza? Maana mmekuwepo toka miaka 60 hakijajengwa wala hamjaandamana. Sasa tumepata rais ambaye yeye ameamua, amechagua apeleke fedha za nchi kwenye maendeleo ya wananchi. Yeye ameamua afanye kazi ya kuwaendeleza nyie. Na ili waendeleze watu, yeye anasema anafanya mambo makubwa mangapi? Matatu. Moja, kuondoa umaskini. Mbili, kuondoa ujinga. Tatu, kuondoa maradhi. Ndio maana anawekeza sana kwenye elimu, kuanzia elimu ya chekechea mpaka ya chuo kikuu. Ndio maana anawekeza kwenye afya, kuanzia kwenye zahanati, kwa sababu anataka awe na taifa la watu ambao wana afya njema, wana elimu nzuri. Lakini akaona asiishie hapo, akaona aanze safari ya kuondoa umaskini. Umaskini unauondoaje? Umaskini unagawa pesa hivi? Hiyo ni njia mojawapo, lakini sio njia ya muhimu sana. Njia ya muhimu ni kuwapa nyenzo ili muweze kufanya kazi ya kuondoa umaskini wenu. Nyenzo hizo ni zipi? Cha kwanza, anajenga barabara za vijijini. Rais huyu amekuta bajeti ya barabara za vijijini ni bilioni 200 nchi nzima. Leo imefika trilioni 1.5. Maana yake anataka maisha ya watu wa vijijini yafanane na watu wanaoishi Iringa mjini. Lakini akasema siwezi kujenga barabara peke yake, nipeleke umeme vijijini. Leo hii kila kijiji cha mkoa wetu wa Iringa kina umeme, si ndio kweli jamani? Na akimaliza vijiji anaenda kwenye vitongoji. Leo hii nchi nzima kuna skimu za umwagiliaji zinaendelea. Maana yake nini? Ukilima mara mbili kwa mwaka ama mara tatu, maana yake umaskini utaondoka. Hii ndio kazi. Sasa mtu anayefanya yote haya tuache kumpongeza? Eti ndugu zangu, tuache kumpongeza? Lakini mimi nawaelewa. Rais huyu amekuja madarakani, amekuta miradi iliyoanzishwa na wenzake waliomtangulia. Alikuta mradi wa kujenga reli kubwa ya kisasa kwenda Kigoma na Mwanza. Walidhani angeweza kusimama, leo reli inajengwa kwa kasi.
Rais huyu amekuta tuna mradi mkubwa wa umeme umefika 36%, leo umefika 95%. Tumeanza kutoa umeme na anaendeleza na vyanzo vipya vya umeme kutengeneza. Amekuta elimu bure mpaka kidato cha 4, yeye kafika cha 6 na ameongeza university. Lakini sio hiyo tu, na kuwakopesha watu wanaenda vyuo vya kati. Amekuta hapa tunanunua ndege, ziko ndege 6, amenunua ndege zingine zimefika 13. Huyu ndio Rais Samia. Huyu ndio rais ambaye hana maneno mengi, zaidi ana vitendo kwenye maendeleo ya watu. Niwaambieni ndugu zangu, tulipopata ugonjwa ule wa corona, IMF iliamua kukopesha nchi za Afrika kusaidia kupambana na corona. Tanzania ilikuwa nchi ya mwisho kuchukua mkopo ule. Wenzetu Kenya, Ghana, sikilizeni walivyochukua mkopo walifanya nini? Zilienda kununua barakoa, kununua madawa, hela zikaisha za mkopo. Rais Samia akasema hapana, ili corona huu ni ugonjwa, kuna element ya elimu ili watu wetu wawe tuwaelimishe. Akaleta fedha kwenye elimu. Ndio maana tuna madarasa ya COVID, si ndio kweli jamani? Akasema sio hiyo tu, tupeleke na nini kwenye afya. Amejenga vituo, anavita COVID. Akasema lakini kwa sababu ni corona kuna kunawa, amejenga miradi ya maji. Leo hii fedha zile nchi pekee zimefanya kazi vizuri na wananchi wamefaidika ni Tanzania peke yake. Hii ni kwa sababu tuna rais shupavu, tuna rais anayejua maana ya maendeleo. Ndugu zangu, rais huyu tuache kumsifia. Hivi nani amefanya kabla yake? Si ndio kweli jamani? Tuwe kweli. Amekuja hapa, kulikuwa hakuna umeme kwenye tarafa yenu. Kwa nini haukujengwa miaka 20 iliyopita? Umejengwa wakati wake, amejenga yeye, tuache kumpongeza? Lakini waambie ndugu wananchi, yote haya ni kwa sababu walidhani rais huyu hataweza kumaliza miradi ile ya zamani ili waje wamcheke, lakini kumbe mwenzao akaja na neno moja tu, kazi inaendelea. Amekuta bajeti ya Wizara ya Kilimo ni bilioni 200. Leo bajeti ya Wizara ya Kilimo ni bilioni 950. Maana yake nini? Anataka wakulima wake wa Tanzania waendelee, waondoke kwenye umaskini. Ndio maana anatoa mbolea za ruzuku, anatoa mbegu za ruzuku. Haya yote yanafanyika katika kipindi cha miaka hii mitatu. Kwa ndugu zangu, mimi nawaelewa, wameanza kupata kihoro cha mwaka kesho.